Nasemaje mimi Mr. Pimbi? Nasema na nitaongea fact. Harmonize hakustahili kupata tuzo mbili. Mniambie kwa kigezo gani ambacho kinaweza kikasababisha Harmonize apate tuzo mbili? Na shabiki yoyote au mdau yoyote anayejua nini maana ya muziki hawezi kuridhika.
Nipe ufafanuzi kidogo. Ulitaka tuzo tatu, labda ya tatu ni ipi?
Mimi nilisema tangu mapema, hakuna namna ambavyo wanaweza wakazikwepa hizi tuzo kumpa Harmonize tuzo zaidi ya 5. Hakuna namna unaweza kukwepa kumpa Harmonize tuzo zaidi ya 5. Harmonize alistahili tuzo zaidi ya 5. Msanii bora wa kiume unampa nani? Kwa mwaka 2023 unampa nani?
Msanii bora wa kiume.
Wa kiume, msanii bora wa kiume unampa nani? Mtu kama ameandika wimbo bora unamnyima msanii bora wa kiume. Mtu akachukua tuzo ya album bora unamnyima tuzo ya msanii bora wa kiume. Msanii bora wa mwaka unamnyima hizi tuzo. The best song ni Sing Again. Sing Again imechukua tuzo ya wimbo bora. Sing Again imepelekea album Harmonize kuchukua tuzo ya album bora. Alafu huyo huyo msanii aliyefanya yote hayo makubwa unamnyima msanii bora wa kiume, unamnyima msanii bora wa mwaka. How come? How come?
Kuna msanii bora wa kiume nadhani ni Marioo.
Tusiongee. Tusiongee.
Shout out to PTV au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Yes, bwana mtazamaji, ni kwamba nadhani uko poa kabisa. Jambo kubwa ambalo leo tunakwenda kuzungumza na Mr. Pimbi, Mr. Fact, au sio? Bwana, mambo ni mazito.
Mambo yamekuwa ni mambo.
Jana kulikuwa kuna mambo mazito sana yalifanyika jana, na mambo hayo yamepelekea gumzo kubwa kweli kweli. Mambo yalikuwa ni ya tuzo za TMA zilitolewa jana. Wasanii mbalimbali ambao walishiriki walifika pale jana kwa ajili ya kuchukua tuzo. Nikaona nije kwako tuzungumze namna ulivyoona tuzo kutolewa pale jana, lakini pia wasanii ambao walifanikiwa kushinda tuzo zile. Japo kuna wasanii wengine ambao mpaka sasa wana manunguniko moyoni kulingana na vipengele ambavyo vilikuwepo pale jana.
Vilikuwepo.
Sasa nimeona tuzungumze kwanza, tuanzie hapa, tuanzie kwa mwanamuziki Harmonize.
Naam.
Harmonize bwana, jana alifanikiwa kunyakua tuzo ya kwanza, ilikuwa ile ya kwanza kabisa ilikuwa ni album.
Ndio, hiyo sina pingamizi.
Album bora ya Visit Bongo.
Sasa sina pingamizi mpaka hapo.
Tuanzie hapo Mr. Pimbi. Ulionaje hiyo? Karibu.
Album ya Visit Bongo kiukweli kama wangemnyima Harmonize mimi ingenipa kigugumizi kweli kweli.
Ungeumia sana.
Ningeumia mno. Kwangu mimi naona album ya Visit Bongo ilikuwa ni album ambayo imekamilika. Ina Sing Again, ina Sing Again remix, umeona, ina Side Nigga na nyimbo kadha wa kadha ambazo zipo, ina ile Boss if I'm not mistaken. Zilikuwa zipo nyimbo ambazo ni kalikali na nyimbo kubwa ambazo zilikuwepo kwenye album ya Visit Bongo. Kwa hiyo mimi binafsi ningeshangaa kuona album bora anabeba msanii mwingine. Kwa hiyo mpaka hapa sina doubt.
No doubt wanasema
Yaani sina kipingamizi mpaka sasa.
album bora hiyo.
Kwenye album bora sina tatizo na hapo.
Kwa hiyo ulifurahia sana kuona pale album bora ya Visit Bongo imepata tuzo pale.
Nilifurahi mno. Nilifurahi mno na roho yangu ililizika na nikasema sasa huu mwanzo mzuri sasa wa Konde Boy kuchukua album ya tuzo ya album bora. Kwa hiyo na alikuwa na deserve. Ukiangalia album zilizokuwepo ya kina Navy Kenzo, kulikuwa kuna album ya dogo huyu bwana mdogo wa Wasafi huyu nani D nini D Voice, kulikuwa kuna album ya Rayvanny, kulikuwa kuna album ya I think Nandy kama sijakosea. Walikuwa kadhaa, lakini katika wote ambao walikuwa na album sijaona mtu ambaye alikuwa anaweza kucompete na Harmonize. Ile category ilikuwa iko wazi kabisa, tuzo nani anayestahili.
Nakumbuka wakati Harmonize anaachia albamu ya Visit Bongo akaweka lile cover la sanamu pale poster, ilizua gumzo sana, lakini hatimaye Albamu hiyo imefanikiwa kunyakua tuzo.
Yes.
Mitizamo ya watu ulikuwa unaonaje namna walivyoipokea Visit Bongo, albamu ya Harmonize?
Visit Bongo ilipokelewa kwa heshima kubwa sana na mapokezi makubwa sana na watu waliipokea, na kukuthibitishia hilo ni kwamba Harmonize yeye hakuinvest kuweka promotion katika album ya Visit Bongo. Imetoka tu kawaida, ameiachia kawaida na ilipendwa na watu waliisikiliza sana. Na album ya Visit Bongo kuna nyimbo kalikali tupu.
Ngoma zimenyooka.
Yaani ngoma zimenyoka, zimenyoka kama rula, ziko vizuri. Side Nigga, Single Again, Single Again remix na nyimbo zingine kadha wa kadha zilikuwepo. Nadhani no, not Ameloa. Kuna nyimbo moja ilikuwepo nayo ni kali zaidi. Kwa hiyo album ilikuwa imeshiba. Ukikompare na album ya Rayvanny, album ya Navy Kenzo, album ya huyu bwana mdogo wa Wasafi huyu D-Voice na mwingine alikuwepo sijui ni nani, lakini binafsi naona album ya Visit Bongo haina ubishi wote. Hata mashabiki zetu hapo hapo popote walipo na wao wanathibitisha album ya Visit Bongo ilikuwa ni superb.
Wamenyoosha mikono juu.
Wamenyosha mikono juu. Hakuna mtu ambaye anaweza kawa na kipingamizi juu ya tuzo ya album bora ya Visit Bongo.
Hakunaga jambo ambalo halina kipingamizi.
Hao ni haters. Haters huwezi kuwazuia. Yaani haters siku zote huwa anaongelea vile ambavyo yeye anahisi, ili mradi tu yule msanii hampendi. Yaani haters yupo kwa hata mema. Yaani ukifanya mambo mema, ukifanya mambo mazuri, yule haters yeye yupo kwa ajili ya kucriticize hata kile kitu kizuri ulichokifanya. Na haters siku zote hata ufanye mema, yeye anahesabu ni mabaya. Huyo ndo haters. Sasa hapa sisi hatutadili na haters. Hatuna mpango nao, hatuna habari nao, tunawaacha.
Kwa hiyo ulivyokaa na kutafakari, ukachunguza albamu za wasanii wote Tanzania, ukaona hakuna albamu ambayo itakuja kuipindua Visit Bongo ya Harmonize.
Album zote, yes of course. Kwangu mimi album ya Visit Bongo imejitosheleza mno. Na moja ya vitu ambavyo Harmonize amebarikiwa au amefanikiwa katika album ya Visit Bongo ni pamoja pia hata na idea.
Idea.
Title ile ya Visit Bongo. Ile title tu ni kitu kikubwa sana. Hii inaonyesha ni kiasi gani ambavyo Harmonize akili yake ina uwezo mkubwa sana wa kuchanganua na kufikiria mambo. Kuweza kufikiria title kama Visit Bongo imebeba vitu vingi sana, imebeba vitu vikubwa sana. Lakini ukiachilia mbali title yenyewe, Harmonize alipatia katika zile nyimbo ambazo ziko katika album ya Visit Bongo. Alipatia kabisa. Ukizisikiliza zile nyimbo ni kali na zinavutia na zinashawishi kusikiliza. Kwa hiyo kwangu mimi kulikuwa hakuna namna ambavyo unaweza ukamkwepa Harmonize. Hebu niambie wewe, niletee wimbo kama Single Again upo kwenye Visit Bongo, Single Again Remix upo kwenye Visit Bongo, unachomokaje hapo?
Huwezi kuchomoka.
Single Again Remix na original version zote zipo kwenye album ya Visit Bongo, unatokaje? Achilia mbali hizi haya magoma mengine makali makali, hizo nyimbo mbili tu unatokaje?
Okay. Lakini pia bwana Harmonize amefanikiwa kuchukua tuzo nyingine ya wimbo bora wa mwaka ambao ni Single Again. Yaani goma la Single Again lina tuzo yake.
Hilo pia ni maeneo ambayo mimi nilikuwa sina shaka napo. Ukiniambia nitajie wimbo bora wa mwaka, maka hii tuzo ni 2023. Ukiniambia wimbo bora wa mwaka kwa mwaka 2023, Kuna Single Again, kuna hiyo Shoe ya Diamond, kuna sijui nini, kuna Enjoy, sijui kuna nini, kuna nini. Hakuna wimbo ambao unaweza ukaufanyia comparison na wimbo wa Single Again. Hakuna wimbo, sio kwa Diamond, sio kwa Jux, sio kwa Marioo, sio kwa Rayvanny, sio kwa nani. Hakuna wimbo ambao unaweza ukauleta ukaulinganisha na wimbo kama Single Again. Wimbo wa Single Again umejitengenezea ulimwengu wa peke yake, dunia ya peke yake. Umekaa kwenye sayari ya peke yake.
Single Again.
Single Again imekaa kwenye sayari ya peke yake. Haina mfanano kwamba tunaweza tukasema sasa okay, huu wimbo tunaweza tukaulinganisha na Single Again. Haiwezekani. Kwa hiyo kwangu mimi wimbo bora wa mwaka no doubt Single Again ili deserve.
Okay. Sawa. Kwenye upokeaji tuzo, wengi walitamani kumuona Harmonize anafika pale, anatumbuiza kwenye jukwaa pale na wasanii wenzake ama mbele ya wasanii wenzake, lakini Harmonize hakutokea. Tuliona pale tuzo ya album bora ilichukuliwa na nani, DJ7.
Lakini tuzo ya wimbo bora wa Single Again, tuzo ile ilipokelewa na Malaika The Cutie.
Wimbo bora. Malaika the Cute.
Bado kukawa kuna maswali mengi sana. Kwanza, kwa nini Harmonize hakutokea kwenye tuzo siku ya jana usiku na tuzo zake zilichukuliwa na watu?
Yes.
Nini ambacho Mr. Pimbi unatamani kuzungumza hapa? Maana nadhani hata wewe ulikuwa nyumbani, ulikuwa unaangalia kwenye TV umuone Harmonize akiwa pale ana perform, lakini pia anapokea mwenyewe tuzo zake mbili.
Kuna vitu mimi nasema tu waandaji wa tuzo lazima wakae wavifanyie kazi.
Vitu gani tena Pimbi
Vitu vingi sana kwa sababu hakuna msanii asiyependa kushiriki tuzo. Labda tu mimi niulize tu swali la msingi. Wewe unadhani zingekuwa ni tuzo za BET Awards, Harmonize asingetokea?
angetokea?
Kwa nini hizi tuzo hajatokea? Kuna vitu wasanii hawajaridhika na namna ambavyo hawa waandaaji wa tuzo wanaviandaa ama wanavifanya. Utendaji mzima, utoaji mzima wa tuzo bado haujawaridhisha wasanii wengi. Umeelewa? Kwa hiyo lazima hawa waandaaji wa tuzo wakae chini, waangalie, hakuna kitu kinachokosa mapungufu. Wakae chini, waangalie mapungufu yao, waangalie madhaifu yao, waangalie wapo wanapokosea, wapokee maoni ya wadau mbalimbali. Si ndio? Si ndio? Baada ya hapo hawa wasanii watazipenda hizi tuzo. Lakini hawa wasanii hawapendi hizi tuzo, na ndio maana unaona mtu anatuma wawakilishi hatokei. Tumetoa mfano hai, ingekuwa ni BET Awards au Grammy, je, Harmonize asingetokea? Angetokea. Why hizi tuzo hawezi kutokea? Kwa sababu wasanii hawajaridhika na namna ya uendeshaji wa hizi tuzo. Na sio Harmonize peke yake, wasanii kwa ujumla wa Tanzania hawajaridhishwa na namna hizi tuzo zinavyoendeshwa.
Lakini ngoja, jana nilikuwa pale mida ya saa 8 kuelekea saa 9. Harmonize alitokea pale akaingia kufanya wanasema sound check, rehearsal nini, mambo yakawa fresh. Harmonize alienda kwenye rehearsal lakini usiku hajatokea. Umesema kwamba labda kuna vitu ambavyo hajaridhishwa navyo, au sio? Nadhani watazamaji wamekuelewa, japo hujaweka wazi ni vitu gani, au sio?
Siwezi kuweka wazi kwa sababu sio kazi yangu kuweka wazi. Yeye mwenyewe Harmonize ni kazi yake kuweka wazi na wasanii wengine. Lakini inakuonyesha kama Harmonize ameweza kufika kwenye rehearsal, anashindwaje kufika usiku wa tuzo? Maana yake hapa katikati kuna tatizo.
Kuna kitu
Kuna kitu hakijakaa sawa.
kidudu mtu.
Kwa hiyo lazima mambo yakae sawa. Hawa waandaaji wa tuzo kama wananisikia popote pale walipo, wekeni mambo sawa. Kuna muda utafika. Mimi nasema Mr. Pimbi, msije kuniita nabii. Kuna muda utafika hawa wasanii watasusa tuzo, wasanii wote watabaki tu na upcoming artist pale. Kwa hiyo kabla mambo hayajavurugika na mambo hayajaharibika, wakae warekebishe, waweke mambo sawa. Otherwise hizi tuzo wasanii almost wote watazisusia hizi tuzo.
Kwa hiyo huenda Harmonize kuna kitu kilimkwaza jana usiku, ndio maana hakutokea.
Sio huenda, ndio hali halisi. Wewe jiulize kama Harmonize amefika kwenye sound check, kapoteza muda wake, kachukua muda wake. Yule ni mtu ambaye ana mambo mengi, kapoteza muda wake, kaja kwenye sound check, why ashindwe kufika kwenye usiku wa tuzo? Tafsiri inatuambia kwamba kuna something wrong, kuna vitu havijakaa sawa, havijamridhisha Harmonize kama mwanamuziki.
Mtazamaji, ni kwamba huyo ni Mr. Pimbi amesikitishwa na Harmonize kutokupata tuzo ya msanii bora wa mwaka, msanii bora wa kiume wa mwaka. Harmonize amepata tuzo mbili. Tuzo ya kwanza ni tuzo ya album bora Visit Bongo, tuzo ya pili ni nyimbo bora ambayo ni Single Again. Kwa hiyo Harmonize alitoka na tuzo mbili siku ya jana usiku, au sio? Lakini alichozungumza Mr. Pimbi kama hivyo ulivyosikia. Cha muhimu ni kwamba mtazamaji unaweza kudondosha comment hapo chini ili mambo yaweze kwenda sawa. Na hii ni PTV Tanzania.
Shout out to PTV, au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.